Ni ajabu kubwa kweli, dhambi alizifuta juu ya rehema yake naimba kwa furaha. Yesu, Yesu amelifungua hilo lango, lango la mbinguni juu, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Siku nitakapofika kwa lango la mbinguni, nitaweza kuingia kwa pendo la Mwokozi. Yesu, Yesu amelifungua hilo lango, lango la mbinguni juu, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Niwaombe tusimame kwa ajili ya kufungua ibada yetu ya ndoa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, wewe ndiye unayestahili kuabudiwa mbinguni na duniani. Wewe ni Mungu wetu wa kweli. Wewe ndiye ulianzisha ndoa katika bustani ya Edeni, na leo Baba tunatimiza andiko lako kama ulivyolianzisha katika bustani ya Edeni. Na kushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa maharusi wetu, asante hata kwa familia zote mbili, asante hata kwa baba wageni wote watakaohudhuria katika ibada hii, katika jina la Yesu Kristo. Ndipo Baba ninapokusihi, njoo Baba nikuone, njoo tukuone katika ibada ya leo, ukalibariki neno lako, ukabariki maharusi wetu katika jina la Yesu. Hata msajili wa ndoa ukambariki, useme naye kwa jina la Yesu Kristo. Oh Baba, nakushukuru, siku ya leo ni ya furaha, siku ya leo ni ya shangwe. Hata malaika wa mbinguni wanasifu, wanatukuza, wakisema hakika wewe ndiwe Mungu. Nasi tunakurudisha sifa na utukufu kwa siku hii ya leo. Njoo utubariki hatua zote zinazofanyika, wewe uhusike Baba, nami utafanya yote, naomba na kuamini kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, amina. Tukae. Niwaombe maharusi wetu, tuko nje ya muda. Bwana harusi atapitia mlango huu wa magharibi na bibi harusi atapitia mlango wetu huu wa kusini. Kwa hiyo niombe mafundi mitambo mfanye mipango yenu vizuri ili waingie mara moja. Asante.
Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo umetupa neema ya kuwepo kwa ajili ya sherehe ya ndoa. Tunakushukuru sana kwa uaminifu wako na uadilifu wako kwa kazi ambayo umeifanya Yesu. Tunahitaji kujalia neema katika kazi hii, kazi ya baraka. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, amina. Niombe mzazi wa Elida ambaye anamtoa Elida kuolewa na Ekroni Eslom Ezekiel aje achukue mic amtoe Elida kuolewa na Ekron Eslom Ezekiel.
Elia Mwokozi kuolewa na Madam Ekron.
Asante sana. Nashukuru mzazi wa Elida kwa kumtoa Elida kuolewa na Ekron Ezekiel. Nafikiri kanisa ni mashahidi kwamba sasa mzazi amemtoa. Jina la Bwana Yesu lisifiwe sana. Na nimruhusu ndugu Ekron aende akaone kama ni Elida aliyemchumbia na kufanya mikataba naye ya kuoana. Ukifika pale utamfunua uone kama ndiye yeye, na kama siye useme siye yeye. Niombe wape muziki mpole mpole akamfuate na kuona kama ndiye.
Asanteni sana familia ya ndugu Eslom pamoja na familia ya ndugu Elia Gakozi. Kwa familia hiyo hizo mbili ni siku ya furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wamenisikia wangejipigia makofi wenyewe, kwa sababu sio jambo rahisi kufikia hatua hii. Ni Mungu mwenyewe ambaye anafanya mtu afike katika hatua hii. Ichukua historia ya mtu anapozaliwa mpaka anakuwa mtoto, mpaka anakuwa mtu mzima, sasa anakuwa na maamuzi ya kuoa, sio kitu rahisi. Lakini nisipongeze familia hizi kwa malezi yao bora. Hata wataalamu science imesema huwezi ukapata kiongozi bora kama hakulelewa katika familia bora. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo nazipongeza familia hizo mbili. Mungu awabariki sana. Lakini na mimi kanisa nijipongeze. Ekron ni Sunday School wa Bigabilo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ninayo sababu ya kujipongeza. Na Elida naona amelelewa humo. Nilimuuliza Elida, sasa Elida unakubali? Akasema pastor nakubali. Kwa hiyo si kwamba alibahatisha, ni maamuzi sahihi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nisiache kumpongeza ndugu Ekloni pamoja na Elida. Mungu awabariki sana. Ukipita mahali mchungaji, wanasema binti yako au kijana wako amejitorosha, hiyo njia unatamani uipite usiku. Lakini namna hii kila mmoja anashuhudia, anaona, anasherehekea. Ni jambo la kufurahisha kwa kanisa la Mungu. Mungu awabariki sana. Hamkututia aibu, mbarikiwe na Yesu. Niwakaribishe hapa mbele zangu kwa ajili ya tarehe ya leo na kwa ajili ya ndoa yenu. Ndoa zina aina nyingi. Kuna ndoa za Kihindu, kuna ndoa za Kiislamu, kuna ndoa za nini. Lakini kuna ndoa ya muundo wa kimungu kwa maana ya ndoa ya Kikristo. Ndoa ya Kikristo ina muundo wake. Ndugu Eklon, ndoa ya Kikristo na ndugu dada Elida, ndoa ya Kikristo ina muundo wa mume mmoja na mke mmoja. Huo ndio muundo wa ndoa ya Kikristo na hasa ndoa ya Kipentekoste. Muundo wake ni ndoa ya mke mmoja yenye muundo wa kimungu. Biblia inasema, na ule ubavu akautwaa katika Adamu, Bwana Mungu akafanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke. Baada ya kuwa Mungu amemuumba Adamu, Mungu alimaliza. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura 1 mstari ule wa hadi 31, Biblia inasema Mungu alifika mahala akasema yote yamekuwa mema. Na wakati Mungu anasema yote yamekuwa vyema, mwanamke alikuwa bado hajapatikana. Lakini Mungu akasema ni mema. Lakini cha kushangaza, Mungu sasa baada ya kuwa amemtazama Adamu ana mfadhaiko. Mungu alikubali kujisahihisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaniuliza kwamba na Mungu anajisahihisha. Mungu alijisahihisha kwa kusema jambo hili, sio vema mtu awe peke yake. Na ukumbuke nyuma amesema kwamba yote ni mema, lakini anajisahihisha, anasema mtu si vema awe peke yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ukikaa na mwanamke au ukikaa na ndugu yako asiyejisahihisha, ujue una hatari kwenye familia yako. Kama Mungu alijisahihisha, mwanadamu si vizuri kujisahihisha. Mungu anasema sio vema huyu awe peke yake. Maana yake aliona huyu nikimwacha hivi hivi itakuwa shida. Na duniani kote, nenda kwa mtu ambaye hana mke, ana miaka 50 hana mke, ana miaka 70 hana mke, hata saikolojia yake haiwezi kuwa nzima. Wanaume mnaniambiaje watu wa Mungu? Yaani ni mbovu na mbwa. Mbwa huyo mbwa hawezi kuwa mkali, maana sio mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe watu wa Mungu. Mungu akasema sio vema uwe peke yako Ekron. Akafanyiza katika ubavu wako, akamtoa Elida ili kwamba awe msaidizi wako. Na ndivyo Biblia inasema kwamba akamwita jina lake mwanamke. Kwa hiyo jina mwanamke kwa wanawake wote, wa kwanza kuita ni Adamu aliyewaita wanawake. Kwa hiyo mwanamke ukiitwa mahala popote, itika wewe ni nani? Mwanamke. Sasa Ekroni umepata mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilale unaliza redio tena. Maana kijana kama hana mke anaweza kalala na chati usiku kucha. Anafungulia TV usiku kucha. Haya, chati na Elida. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Huyo hapo mbele zako. Ndoa ya muundo wa kimungu ni ya mke mmoja. Biblia inasema Bwana Mungu akaleta Adamu, akamletea usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika, akatokea mwanamke. Ndoa ya muundo wa kimungu ina mambo matano muhimu. Jambo la kwanza ni kuwa na mwanamke mmoja. Kwa hiyo Ekroni, sitazamii kwamba wewe utakuwa na wanawake wawili. Hata kwenye tangazo la ndoa nimesajili mwanamke mmoja. Kanisa, si mnasikia watu wa Mungu? Kwa hiyo haitazamii kwamba eti nitaongeza kingine. Hilo jambo halihitajiki kwa ndoa yetu. Elida, haitahitajika kwamba nyumba ni ya mafiga matatu. Figa lako ni Ekron. Wanawake siku hizi ni wajanja, wana mambo mengi, unaweza ukawashangaa. Na hata ungeuliza anasema kwani mwanaume ni mmoja? Sasa wewe Elida, mwanaume ni mmoja. Unisikie vizuri? Elida, ni sawa? Elida anatikisa kichwa polepole, anasema ni sawa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo wewe mume wako ni kweli. Lakini kuna jambo la pili. Jambo la pili kwa ndoa ya muundo wa kimungu ni kuambatana na mkewe na wewe kuambatana na mmeo. Hilo linawahusu nyinyi. Maana yake nini kuambatana? Ni kifikira, kimawazo, kimipango. Imeenda mbali sana. Mwanaume hawezi kumwambia kwamba leo nimepata shilingi ngapi na hataki kusema. Mwanamke anasema hataki kusema, lakini wanaishi nyumba moja. Ni ajabu sana. Na hiyo Ndugu zangu Ekroni na Elida pamoja na mnayonisikia, hiyo ni dalili ya uasi. Haiwezekani mwanamke awe na zake na mwanaume awe na zake. Ni dalili ya nini? Ya uasi. Kwa hiyo kwenu isiwe hivyo. Zilizoko benki azijue na zilizoko mfukoni azijue, na wewe vile vile azijue. Hapana, wa kwanza kushaurisha ni huyu. Wengine wanaweza kusababisha kuharibu ndoa yako. Elida, kabla hujapanda manyovu ni huyu hapa. Muulize na mkubaliane na mtoke pamoja, muamue pamoja, ndoa yenu itakuwa nzuri. Lakini mkifungulia masikio watu wa nje, watawaharibia ndoa yenu. Kwa hiyo hapo inanionyesha kwamba kuna usalama, si ndio maana yake? Kwa hiyo mwambie bestie, mimi nimevunja kijiko, amenitukana, nimejikanyaga kwa bahati mbaya, sasa ananitukana, nifanyeje? Atakushauri na mambo yataenda vizuri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wewe huhitajiki kuhusiana na mtu mwingine, Bwana Ekroni na wala Elida, kwa jinsi yoyote ya kimwili. Sasa hivi tumekuwa tunafunga ndoa kwa watu ambao wameshajua wanawake na wengine wameshajua wanaume. Sasa haitahitajika wewe usikike una msichana mwingine na wewe usikike una mwanaume mwingine. Ni kosa la jinai la kisheria. Usifanye hivyo na usifanye hivyo. Ndugu zangu, mtawasiliana, mtashauriana na mtawahudumia. Niombe mwape kiti wasichoke. Pamoja, mpange pamoja na mke wako, msiharibu mambo yenu. Kiuchumi mfanye hivyo. Kama ni kushauriana, mshauriane. Mdumishe mahusiano katika ndoa. Ile sura 2 mstari wa 18 ndipo Mungu amesema kwamba si vema, na kwa kweli sio vema. Lakini katika ndoa yenu tena mjenge jambo la uwazi. Msiwe na mambo ambayo mmeficha. Bwana Yesu asifiwe. Ekroni, usimfiche mke wako mambo. Mwambie tu, hata kama umekosea, mwambie umefanyaje? Umekosea. Au mwanaume akosea? Akosea. Ijapo ni tatizo kwa wanaume, siku zote wanaume kama sio Mungu wao wakubali kosa, hata kama amekosea. Na hayo yanaleta migogoro katika familia siku kwa siku. Lakini kadhalika na wanawake. Kuna wanawake ni ajabu sana. Akose siku, yani nakuta na kakamaa na gangamala kwamba hajakosa. Na kosa amefanyaje? Huwezi kaitunza nyumba na ubishi na ukorofi, hiyo nyumba italeta shida. Na bahati mbaya ya sisi wanaume, nikisha kugundua kama unanidanganya, naweza nikakuacha, lakini sijapenda, ili uendelee na tabia zako, lakini sijapenda. Kwa hiyo uwe muwasi. Kama ulikuwa mjini, umwambie nilikuwa mjini, usimwambie nilikuwa hapo Kalokozi na ulikuwa mjini. Nimeona mtu anapigiwa simu anasema niko hapa Mwandiga, kumbe si yuko huko Mahungwe. Na hii siku moja nikiwa kwenye bajaji na mama mmoja amekaa hapa, mama kijana na mtoto na mkoba wake, napanda nani bajaji pale Mwanza.
Bajaji natuleta, mume wake akapiga. Alipopiga alimwambia niko Senga. Na kumbe tuko na mimi tuko naye tuko Mwanga. Nikamwambia we, nani amekwambia mwambie uko Senga na tuko Mwanga? Akasema wanaume wa sasa hivi baba si wa kuambia ukweli. Nilisikitika sana kuona mama kijana anazungumza hivi. Nikamwambia ukifika kakubwaga makofi utasema amekuonea. Unaweza ukawa amekupigia yuko hapo hapo uliposema, hapo aliposema, unaposema. Kwa hiyo Ekroni, usimdanganye mke wako. Na Elda usimdanganye mume wako, mwambie kweli. Na hayo ndiyo maisha. Yesu anasema ukiamini kweli kweli itakuweka huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo katika uchumi hilo ulifanye, au katika maisha yote yanayowahusu, usiseme mambo ya uongo. Kuna mambo ya kiroho, Swala la kiroho lazima mliweke kipaumbele. Tumefunga ndoa nyingi, wakisha kufunga ndoa wamemaliza, kanisani hawaendi, wanaonekana Jumapili. Mwanaume ni kuhani wa nyumba. Wanaume mnajifahamu hivyo? Mnajifahamu kwamba nyinyi ndio makuhani wa nyumba? Sasa kuhani akilegea ndani ya nyumba yake, kinachotokea ni kitu gani? Hayatatokea mambo mazuri, kwa sababu wewe kuhani unaposhindwa kusimamia mambo ya ibada, mke wako unaowaza wote watakuwa hivyo hivyo. Hiyo ni kanuni ya kuzaa. Samaki haitatokea izae maharage, inazaa samaki, na maharage hayatatokea azae samaki. Hiyo ni kanuni. Kwa hiyo kama wewe utazembea ibada, utazamia mke wako atazembea ibada na watoto watazembea nini? Ibada. Na wewe ndiyo kuhani. Oho, Ekroni hajaelewa hilo. Wewe ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kiroho, kiuchumi, lazima uchangamke. Na najua Mungu atawasaidia. Yesu asifiwe sana. Nyumbani kwenu panahitajika pawe mahali pa furaha. Kwenye nyumba yenu panahitajika pawe mahali pa furaha. Na mimi nitakuja nione mnanipokeaje. Yesu asifiwe. Nitakuja. Nitakuja, Elida. Nitakuja. Na kama unaniangalia vibaya nitaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba yenu iwe nyumba ya furaha, iwe nyumba nzuri, mlee watoto mtakao wazaa. Mpokee wageni. Wewe sasa umepata changamoto. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Utaenda Manyofu, utakutana na kabibi. Unaona kanafanya hivi mafua kako hivi na fimbo. Utakapita katakushangaa. Na kenyewe katajieleza, wewe si wewe umeoa mjukuu wangu. Usiseme bibi toka hapo. Utapata kashifa mbaya. Kwa hiyo utapata, naona wengine wametoka huko na huko wako hapo. Kwa hiyo una kazi ya kujifunza kwao. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mtu akienda Dar es Salaam anasema ameupata mji, kumbe mji ndio umeupata. Wewe si ndio unajifunza mji? Huelewa. Usipojifunza mji wewe ndio unadumbukia. Kwa hiyo wewe una kazi ya kujifunza maisha ya watu wa Kagongo, lugha za watu wa Kagongo na maisha yote. Lakini najua Mungu atakusaidia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Manyofu hatujatofautiana sana utamaduni, mila, desturi, kama ni tofauti ni kidogo sana. Utawahi kuelewa kinachohitajika ni kipi na cha kuacha ni kipi na cha kukubali ni kipi. Ni msiba kwa babaye. Hili jambo linaenda kwa mwanaume na kwa mwanamke. Mwana mpumbavu ni msiba kwa nani? Kwa babaye. Usianze kumuwasha makofi bwana. Usimuwashe makofi. Utamhuzunisha mzee pamoja na mama. Na wewe usimnyime chakula, ni hatari, utampoteza. Wanawake wengi wamepoteza waume zao kwa mtindo wa kutokujali, si ndio maana yake? Na sisi wanaume tukiona mambo hayaeleweki tunaenda kwenye vijiwe. Wanaume si mnaenda kwenye vijiwe? Huku wanasema nakunywa kahawa na andazi pembeni. Huyu mtu yuko anakula, hayuko anakula? Ndivyo wanaume wanavyofanya. Nini? Ameona ndani mambo hayaeleweki. Hapo la chai, chai wewe. Unanielewa vizuri? Na ukae na mume wako uelewe anapenda chakula gani. Kuna wanawake hawajui waume zao wanapenda chakula gani. Unafahamu? Ni kina baba. Unaweza kukaa na mke hajui wewe unapenda chakula gani. Mbona unajipendea ugali wa muhogo, yeye anakulazimisha ugali wa mahindi. Wa nini? Unajipendea viazi, anakulazimisha mihogo. Vya nini? Soma ujue mume wako anapenda chakula gani, na hicho kiwe cha muhimu kwa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni faida kwa wote yenyewe. Hallelujah, watu wa Yesu. Yaani hayo ninayoyasema, hata kama usikii vizuri, najua sasa hivi usikii vizuri, ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ukimkosea mwanaume kwa kweli mume wako atakuvumilia, atakuvumilia. Wale ambao hawana uvumilivu ndio baadaye wanaondoka. Lakini Ekolo, hata kama utaona udhaifu, usimwache mume wako. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na wewe ukiona udhaifu usimwache mume wako. Mshike, muelimishe, mfundishe kama ni kosa, lakini maisha yafanyeje? Yaendelee. Kama unataka uwe na mtu asiyekosa, nenda uoe malaika. Lakini na malaika walikosea, si walimwasi Mungu? Kwa hiyo huyo ni binadamu kama binadamu wengine, mvumiliane. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Itakuwa njema mbele za Mungu, lakini mbele zenu. Biblia imetaja ni mzigo kwa babaye, ni pande zote hilo. Jambo lingine, Kristo ni lazima akubaliwe katika nyumba yenu. Naisoma katika Luka sura ile ya 6 mstari wa 47. Mkubali Kristo atawale nyumba yenu. Mkubali kabisa. Ingieni nyumba yenu iwe nyumba ya kimbilio, nyumba ya watumishi, isiwe nyumba ya ajabu ajabu, iwe nyumba ya watu wa Mungu. Mwimbaji mmoja alisema kwamba ndoa inaanzia wapi? Nyumbani, sio kanisani. Mambo ya amani yanaanzia nyumbani, sio kanisani. Kwa hiyo ndoa yenu muiweke katika mtindo huo, itakuwa vizuri sana. Jambo la pili, hakikisheni mnatumia kanuni za kibiblia katika ndoa yenu. Someni Biblia, eleweni Biblia, kwamba Biblia imekataza uzinzi, Matusi, uongo kwenu isitokee. Ndoa yenu iwe ya furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, watu wa Mungu. Na mimi nitafurahi nitakapofanya hivyo. Mungu awabariki sana. Niwaambia siwapeleki mbali. Mungu awabariki sana. Maana najua mko mnafikiria huku, mnafikiria na huku. Si sawa? Haya, simamia. Yesu asifiwe. Mumsikilize Ekron atakavyosema na Elida. Mpeni maiki, haya maneno atayasoma yeye mwenyewe. Msikilize vizuri. Haya, mpe maiki asome.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Kiapo cha mwanaume au kijana. Mimi Ekron Esrom Ezekiel, tarehe ya leo tarehe 1 mwezi wa 6 2024, nikiwa na akili timamu, naahidi mbele za Mungu na mbele za kanisa, sitamwacha mke wangu Elida Elia Kakozi. Mungu anisaidie.
Msichana, mimi Elida Elia Kakozi, tarehe ya leo tarehe 1 mwezi wa 6 2024, nikiwa na akili timamu, naahidi mbele za Mungu na mbele za kanisa, sitamwacha mume wangu Ekron Esrom Ezekiel. Mungu nisaidie.
Na nitawashangaa na wachungaji watawashangaa kuona mnafanya kitu cha namna hiyo. Katika kitabu cha Mathayo sura 19 mstari wa 3, Biblia inasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Hawa ni Mafarisayo walimwendea Yesu, wanamhoji kwamba ni halali kumwacha mke kwa kila sababu. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyeumba mwanzo alimuumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Na hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kumwacha mkewe wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kupokea neno hili, ila ni wale waliojaliwa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mafarisayo walileta hoja kwa Yesu, wakamwambia, je, ni halali kumwacha mke kwa kila sababu? Yesu akasema, hapana, Mungu hakuumba hivyo tangu mwanzo. Aliumba mtu mume na mtu mke. Anayeweza kumwacha mke wake, huyo anafanya uzinzi na kuoa mwanamke mwingine, na anayeweza kuacha mume wake na akaolewa na mwingine azini. Wakasema, mbona Musa aliamuru hivyo? Akasema ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Mpaka leo tunaamini mtu anayeweza kuacha mke wake na kuoa mwingine ni uzinzi.
Hallelujah, watu wa Mungu. Kwa hiyo huo mkataba muufanye vizuri. Fanya kidole cha pili kutoka kidole kidogo, kidole cha mwisho, vika pete. Tangulia kusema shika Elida, muvike katika mkono wake, nyanyua mkono juu, niangalie, niangalie. Yesu asifiwe. Kwa kweli wanapendeza. Akamwambia jinsi gani basi Musa aliwaamuru kumpa haki ya talaka ya kuacha? Aliwapa ruhusa ya kumwacha mkewe wake zenu. Nami nawaambia ninyi, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya zinaa. Anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Naifunga ndoa hii kwa jina la Baba na la Mwana, amen. Hapo sasa usimwache. Yesu asifiwe. Anafurahi wewe. Wachungaji ni waombe moja. Neno lako lilivyosema kwamba mwanaume asimwache mke wake na wala mke asimwache mume wake. Niunganisha ndoa hii katika jina lako Mungu Mtakatifu, nikihitaji neema yako Bwana ikawafunikie, ikawajalie neema katika mambo yote kwa jina la Yesu tangu sasa. Mkono wako Bwana ukatembee nao waingiapo na watokapo, wakaona mkono wako na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, usiwaache kwa chochote, bali neema yako ukawatamie, ukawajalie kupata watoto wa kiume na wa kike kwa jina lako Bwana, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninakatalia kila kilicho kinyume Bali mamlaka yako Bwana naiita juu ya maisha yao, ukawe Mungu kwao, ukawabarikie kwa kazi zao. Wewe ni Mungu mkuu mwenye mamlaka, Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa sababu ulisema mkiniita nitaitika Bwana, mkiniomba nitafanya. Kwa jina la Yesu Kristo naita mkono wako, naita uweza wako, naita mamlaka yako, naita ushindi na nguvu zako. Watendeapo, wafanyapo chochote, mkono wako ukawabarikie. Hallelujah. Kristo Yesu mwana wa Mungu uliye hai, uliyeshinda shetani na kazi zake, kawabarikie katika mambo yote katika jina la Yesu. Safi sana. Kwa kweli mambo ni mazuri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wacha wewe, Mungu anafanya mambo yake. Asante sana. Asante sana, asante sana. Yesu asifiwe. Mimi huwa sichekagi sana, lakini leo amenifanya nicheke sasa. Mambo ni mazuri. Niliacha tu mfurahi kidogo. Niliacha tu mfurahi kidogo, usikie vizuri. Maana siku za namna hii hazipatikani sana. Hazipatikani ndugu zangu. Namna hii ni nzuri sana. Kesho wangeniletea nyingine, wengine ningefurahi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ekilon, una deni na mimi? Hakuna kabisa. Anasema hakuna kabisa. Yeah. Ondoeni hii meza, muiweke hapo mbele, alafu mwawekee viti wakae, angalie huku, alafu utoe sadaka ya ibada ya ndoa, tuendelee na mambo mengine. Ndoa hii ni ibada kama nini? Ibada zingine. Leta sadaka na Mungu wa mbinguni atakubariki.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na atakuwepo. Imba hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na atakuwepo. Toa, toa, toa ubarikiwe. Toa, toa ubarikiwe. Toa, toa, toa ubarikiwe. Toa, toa ubarikiwe. Toa ubarikiwe. Toa, toa ubarikiwe. Toa, toa, toa ubarikiwe. Toa, toa ubarikiwe. Toa ubarikiwe. Toa ubarikiwe. Toa, toa ubarikiwe. Toa, toa, toa ubarikiwe. Toa, toa ubarikiwe. Toa, kiwe, toa, kiwe, toa, kiwe, toa ubarikiwe.
Karibu uombee sadaka. Baba yetu katika jina la Yesu, na waleta wale wote waliotoa sadaka hii, ukawabariki, bariki maisha yao, waendelee kustawi na kufanikiwa katika maisha yao, lakini bariki hata shughuli na kwenda kufanya hizi sadaka. Utukuzwe Yehova, kwa kuwa umefanya mambo makubwa zaidi ya haya ambayo umefanya, utawafanyia watu wako kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Asanteni, asanteni, asanteni. Najua mtacheza tu. Ekron.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niombe ndugu Ekron msimame niwakabidhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ekron, na ukabidhi hii kama shahada ya ndoa yako ambayo utakaa nayo wewe maishani mwako pamoja na mke wako. Na Elida, na ukabidhi hii shahada ya ndoa yako ambayo utakuwa nayo wewe. Nafikiri tunaendelea vizuri, si sawa? Kwa nafasi hii mimi nimemaliza. Jamani, ni washukuru wote ndugu wa kutoka Manyovu, akina baba asanteni sana, na kutoka maeneo mbalimbali, Mungu awabariki sana. Na ndugu kutoka Kagongo na jamii yote, Mungu awabariki sana.
Kabisa. Na hapa Bigabiro wanaonifahamu ni wachache, japo wengine nawafahamu. Lakini mwanangu, nikupongeze sana. Hapa tuko wawili, kuna baba na mama hapa. Lakini anayezungumza sasa ni mama aliyebeba uchungu wa mimba yake tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mama kabisa. Mimi ni mama, baba yuko hapa. Tunaongea kwa niaba ya kijana wetu. Kijana, heshima hii heshima ni ya kwanza. Hivyo mlivyoketi mbele ya meza hiyo, tunawaombea baraka mzae na ninyi watoto waketishe hivyo. Tukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa 20, anasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, lakini mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Maana mpumbavu hana akili, kila siku ni kubebwa tu, ni mzigo mzito. Lakini kijana wetu Elida ametuheshimisha. Heshima hizi tunakuombea baraka ziendelee mpaka utakapoenda kwa Yesu. Usipunguze na wala usiweke ujanja wako. Hekima ile ile uliyoipata kwa Mungu uitumie vizuri. Kijana, mimi naweza nikasema na wewe ni mtoto wangu. Wewe kwangu sio mgeni, japo wengine ni wageni, kwangu wewe ni mwenyeji. Kijana huyu nimemlea miaka hii kiroho, miaka miwili akiwa shule. Kwa hiyo ndio maana nasema ni mwenyeji wangu huyu. Hakika wewe Mungu ni Mungu mwema sana. Tazama tarehe ya leo uliijua hata kabla ya sisi kuijua. Mungu umetuheshimisha katika jiji hili la Bigabiro. Tumeziona baraka kutoka kwako Bwana katika sherehe hii. Tunaomba baraka zako Mungu, baraka za Ibrahimu zikashuke juu ya vijana wetu hawa, ukawabariki, wakazae, wakaongezeke, wakaijaze dunia, maana ni andiko lako lilivyosema. E Mungu, tunakusihi uwakingie magonjwa na vitisho mbalimbali vya adui. Neema yako ikawafunike tangu hapa mpaka watakapokuja kwako. Naamini kwamba wewe ni Mungu unayetosha na ni Mungu unayejibu kwa wakati. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Amen.
Kutoa nasaha kwamba nawakaribisha wachungaji wote nyumbani ukumbini Kagongo. Karibuni sana, Mungu awabariki. Kwa ndugu Esro Ezekiel Mvulana. Karibuni sana wachungaji, karibuni sana. Amen.
Amen. Makofi na vigelegele kwa maharusi wetu. Asante. Nafikiri niseme machache, nitoe nasaha kidogo juu ya mwanangu. Leo nasema wanangu. Nina maneno machache katika Biblia, Mithali sura ya 10 mstari wa kwanza. Inasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Mungu wetu asifiwe. Kijana wangu Ekron, wewe una maarifa, una hekima, unasikiliza mashauri. Nafikiri mpaka kukusanya halaiki ya watu hawa wote ni kwa sababu ya utii wako na unasikiliza mashauri. Ndio maana tumekusanyika. Labda kama usingesikiliza mashauri, nafikiri ungelikuwa umeshafanya ya kufanya, lakini kwa sababu unazo hekima na una maarifa, umusi ndio mtima. Amina. Kwa jina lingine kwa wale wa mazina wewe umusi na kuita teturuye. Amina. Mwembe muli bantu eturuye mulambe iteka. Amina. Kwa hiyo nina furaha kubwa mwanangu Ekron, kwa kuwa umeniheshimisha, umemheshimisha mimi mzazi wako, lakini umemheshimisha Mungu wa mbinguni, na kanisa limepata heshima kwa sababu yako. Hivyo hiyo ni hekima. Sasa niseme machache tu.
Mzazi wako nimedumu katika ndoa, nina jambo tunataka nikwambie. Neno moja la kufanya ni msamaha. Ndoa zote ukiziona zimedumu zinalindwa na msamaha. Usije ukaona kwamba wewe ni baba una ndevu alafu unakosea unakanyaga lile kosa. Ni lazima ushuke umwambie, kwa hili mwenzangu nimekosea, unisamehe. Kwa hiyo ukumbuke pamoja na maisha yenu ya ndoa, kumbuke neno msamaha. Ukikosea ukubali kosa mwanangu. Ukiona mimi nimedumu na mama yako, naishi kwa njia ya msamaha. Akinieleza neno lolote lile, akiniambia neno lolote lile, nagundua, najitathmini, nasema kwa kweli mwenzangu hapa nimekosea. Ndio maana mpaka leo ninaishi katika ndoa. Neno la pili, ulinzi wa ndoa. Neno la pili, uvumilivu. Ukiona ndoa zote zimedumu, kuna kuvumiliana. Kama hautachukua au kama hamtachukua nyinyi wote hatua ya uvumilivu, kuvumiliana, hauwezi kushinda katika ndoa. Kwa hiyo kama pastor alivyosema, huyu mwenzako sio malaika, ni mwanadamu. Kwa hiyo yakupasa wewe mwanangu Ekron uchukue neno la kuvumiliana katika ndoa. Mtaishi maisha yenye furaha na amani katika ndoa yenu. Mimi la kushukuru tu wewe, kama ulivyo mwanangu wa kwanza, umekuwa mfano wa kuigwa. Hata wale wadogo zako watakuwa wanasema na mimi ni ndoa, ni ndoa, ni ndoa. Kwa hiyo umekuwa mfano wa kuigwa pia katika familia yako. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Amina. Kidori dori, kidori dori, kidori dori, kidori dori, kidori dori, dori dori, kidori dori, kidori dori, kidori dori, kidori dori, kidori dori. Emaji, ekoro, urantarise, kidori dori, kidori dori, kidori dori, kidori dori. Ha, hallelujah.
Sana kwa neema yako hii na upendo wako wa ajabu ambao umetuonyesha katika ibada hii ya ndoa. Na asante kwa ajili ya Ekron pamoja na Elida ambao umewafanikisha kufikia hatua hii. Na sasa tuwabarikie kwa baraka zote za kiroho na za kimwili, wakuone wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana, amen. Shukeni polepole mje wawavike.
Nataka niseme nawe.